Tumeona ndoa nyingi zinavunjwa. Mtu anaenda kanisani, nilikwambia hata juzi, mtumishi yule anasimama pale anasema huyu uliye naye sio kwako. Kasome vizuri Biblia, hilo neno amelitoa wapi? Kwa sababu Mungu haingilii mahusiano, hana habari hiyo. Amekupa mahusiano ili uwe na furaha. Sio kazi yake kukuchagulia nani uwe naye, ila anakuonya, chagua miongoni mwa ndugu wanaomwamini. Sijui kama unanielewa vizuri. Hapo tu sharti analokupa Mungu, chagua miongoni mwa ndugu wanaomwamini. Anasema usioane nao wale wasije wakakukengeusha, lakini mimi sikuchagulii. Kazi ya kuchagua ni ya kwako, miongoni mwa wanaoamini. Alo, unanisikia vizuri? Ibrahim anataka mwanaye aoe Isaka, anamwambia yule mfanyakazi, nendeni miongoni mwa jamaa zangu na ndugu zangu, kamtafutie mwanangu mke Isaka. Nendeni, nenda kamtafutie mke miongoni mwa jamaa zangu na ndugu zangu, huko kamtafutie. Hicho ndio kigezo Mungu ameweka. Na Mungu hana shida. Ukimletea ukasema Mungu Baba ndio huyu, Mungu hana shida. Mungu shida itatokea kama huyo aliyemchukua ama aliyekuoa atataka kuingilia uhusiano wake. Hapo Mungu ananyanyuka. Ni Mungu mwenye wivu. Alo, mnanisikia vizuri hapo? Lakini usizani Mungu ataingia. Ukitaka kusoma maandiko, soma Wakorinto ile wa kwanza sura ile ya 7. Taona Mtume Paulo anachozungumza kianzia mstari wa 12, asema, nasema mimi lakini si Bwana. Ikiwa ndugu mmoja, ndugu mume ana mke asiyeamini, asimwache mkewe. Na ikiwa na mume asiyeamini, asimwache mumewe. Kwa maana yule asiyeamini utakaswa kwake huyo anayeamini. Kwa hiyo kama mke amini anatakaswa ndani ya mwanaume, na kama mwanaume anatakaswa ndani ya mwanamke. Na akaendelea kusema, anasema kama sivyo basi watoto wenu wasingelikuwa safi wala watakatifu. Biblia haina mtoto haramu, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Alo, unanielewa vizuri? Anasema lakini yule ndugu asiyeamini akitaka kuondoka anafanya nini? Akitaka kuondoka afanye nini? Ndugu yule asiyeamini akitaka kuondoka naondoke. Ndipo yule ndugu mume au mke atakuwa fungiki. Ikiwa yule asiyeamini akitaka kuondoka afanye nini? Lakini chini akaendelea kusema, akasema lakini Mungu ametuita katika amani. Mungu ametuita katika amani. Mungu anachokataa, hataki nafasi yake mtu mwingine aichukue, haiko tayari. Na hata miungu iko hivyo hivyo. Ukianza kuingilia uhusiano wa Mungu na mtu, Mungu hasira inawaka, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Sasa unapoweka agano na Mungu, tambua miungu mingine nayo ina wivu. Usifikiri ni kitu rahisi. Ndio maana unaweza ukaona unapata mtu ili uwe naye, ghafla anabadilika. Katika ulimwengu wa roho, ndani ya damu yake kuna miungu imekata rufaa. Kuna watu wanasomeka ndani ya damu yake. Kuna spirit zimesema haiwezekani. Haiwezekani. Ukilazimisha kuoa au kuolewa, anakufa bado mapema, anakuacha na ujane. Kwani wangapi wamefunga ndoa leo na mtu amekufa kesho? Si wengi tu? Wengi. Lakini mwingine anaweza kusema shetani akasema okay, wewe nenda kaa naye, lakini nitajua patageuka jehanamu ya moto. Tutaona tu. Shetani na Mungu ananyamaza. Swala la mahusiano Mungu ananyamaza. Nilikufundisha jana na juzi, nitakwambia jiulize mara mbili. Daudi. Kuna mtu hapa yuko anaweza kumfikia Daudi? Hapana. Hata Yesu mwenyewe aliporudi duniani alikuja kurejesha kiti cha enzi cha nani? Cha Daudi. Halo, unanisikia vizuri? Daudi rafiki wa Mungu. Lakini Mungu kwenye upande wake wa mahusiano hakushughulika naye. Ila angalia yule mkewe alipomcheka Daudi kwa sababu tu anamchezea Mungu. Mungu alifanya nini? Mke wa Daudi akamcheka Daudi, akamcheka mume wake, kwa nini anacheza mbele ya watu wengine? Sio?
Ndio.
Lile joo lake likadondoka. Kilichodondoka joo, jamani, msiseme ni suruali kamaki uchi. Joo la kifalme lilifanya nini?
Lilidondoka.
Lilimvuka likadondoka. Huku anacheza yeye ajali.
Mwanamke yule akamcheka mume wake. Mungu akaingilia kati. Maana unaingilia uhusiano wangu na Daudi. Tulikutana mimi na Daudi, wewe haupo. Alo, sio kama unanisikiliza vizuri. Mungu akafunga tumbo la yule mama asizae. Hasira ya Mungu. Mungu ana wivu. Alo, unanisikia vizuri? Mungu ana nini?
Ana wivu.
Na miungu ina nini?
Ina wivu.
Usije ukafikiri ni kitu rahisi. Ndio maana watu wanaenda anatumikia kusudi, lakini nafika mahali anarudi nyuma mwenyewe. Ndio maana mtu asije akakucheka kwenye mapito yako. Pito lako linaweza kumdhihirisha Mungu, maana ni la kwako peke yako. Alo, unanisikia vizuri?
Amen.
Ukiona mtu anakaa mahali anazungumza pito lako, hajawahi kumjua Mungu, kwa sababu yako mapito ya mtu na Mungu wake, wala yahusiani na wewe. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Mungu anaamua kunyamaza kwenye hilo eneo, ananyamaza. Ananyamaza. Na kama mtu hampi shida kwenye swala la imani, hana shida. Hana shida. Nimekwambia, angalia Daudi. Kitu alichokipata kupitia mahusiano. Kitu alichokipata kupitia mahusiano. Mnafahamu mwanamke aliyeanza naye? Wengi hawajui, alikuwa ni mke wa mtu. Kwa tabia za Daudi zikawa za kupenda wake.
Zao.
Au unanisikia vizuri? Kupenda nini? Ni mfalme huyu, lakini amekuwa dhaifu kwenye hilo eneo. Je, Mungu alishindwa kumsaidia? Mungu alishindwa kumsaidia? Halo? Nakufundisha ili kuanzia sasa uanze kuogopa mahusiano.
Amen.
Nasema na watu sugu hapa. Na kabinti kaisha tembea na mababu wa kutosha. Haleluya. Amina zimekuwa chache hapa. Unakuta kabinti kadogo shazeeka zamani. Yona hakipo. Halo, mnanisikia? Naona nilifundisha watu wengi wameshika tama.
Magumu.
Nilipokufundisha katika kitabu cha Isaya sura ile ya ngapi? 28 mstari wa ngapi? 15. Nasema kuna watu wamefanya maagano na mauti. Ziko jamii na ukoo ambao wameagana na mauti. Kwa hiyo unatembea na mtu ambaye kwao kuna agano la mauti. Sasa mauti ziko za aina nyingi. Kuna familia zingine mauti yao ni uchumi. Yaani wale wamekufa kabisa, hakuna mtu anayeweza kutoka mle. Waswahili wanasema kutoboa hayupo. Na ndio unaotembea nao ili watoke ni uganga wa kutosha, kafara za watu ndio watoke. Namuona kijana nje anashamili anatembea. Alo, unanisikia vizuri? Alo, unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa wakati mwingine tunawaonya watu na kuwasisitiza, kama hujaoa ama kuolewa, usiolewe ama kuoa kwa sababu ya shinikizo la watu, kwa sababu ya mama, kwa sababu ya baba, kwa sababu ya dada, kwa sababu ya marafiki wanasema oa, oa, olewa, umechelewa kuzaa. Nataka nikwambie usifanye hivyo kwa sababu anaenda kuolewa ni wewe na anayeoa ni wewe. Wenzako watakusindikiza kwenye sherehe tu, baada ya hapo kwenye ule moto hawataingia. Alo, unasikia vizuri? Linabaki ni swala lako binafsi. Lazima ukae chini, usifanye tu kwa mkumbo, kwa sababu kuna watu wanasema, kuna watu wanapiga kelele, unajua, unajua. Nataka nikwambie hakuna anayejua maisha yako zaidi yako na Mungu. Hata hao wanaosema hawajui kesho yako itakuwaje. Unanisikia vizuri? Usikubali kuishi kwenye mashinikizo ya watu. Maisha yanabaki kuwa ni ya kwako peke yako. Lakini ukiingia ile tabia kwamba nimechelewa, nimechoka, nimechelewa, nimechoka, nataka nikwambie kwa Mungu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Hakuna anayejua ataishi miaka mingapi hapa. Ukiingia kwenye tabia za kuchoka, unafukuza sura ya Mungu kwenye maisha yako. Alo, unanisikia? Unanisikia? Usifanye vitu kwa sababu kuna mama anasema. Usifanye vitu kwa sababu kuna dada anasema, kwa sababu kuna kaka anasema na rafiki zangu. Au wanaishia kuwa marafiki, kwenye hatima unabaki peke yako na Mungu wako. Alo, unanisikia vizuri? Hey, shoga umechelewa, unajua. Shoga yangu umechelewa. Anayejua kesho yangu ni Mungu peke yake. Halo? Mnawaza mbali? Mimi sijasema umwache uliye naye, endelea naye. Na kufundisha tu upate haki.
Anayezungumza usifanye agano nao, usioane nao. Kumbukumbu la Torati ile 7, ukisoma kuanzia ule mstari wa ngapi? Wa 3, utaona anasema usifanye agano nao. Agano, patano linalohusu dhabihu. Unapotembea na mtu unampa zawadi, ni sadaka. Nakwambia itakufuatilia. Unapompa yeye na agano lake umelipa. Unamnunulia kitu. Na hakuna kitu hatari sana katika ulimwengu wa roho. Kitu hatari sana katika ulimwengu wa roho kama sadaka. Sadaka ni kitu mnachopeana kwenye mahusiano. Halo, mnanisikia vizuri? Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Halo, unanisikia vizuri? Sasa utajikuta alikupa na ulimpa. Kwa hiyo mioyo yenu imepatanishwa katika dhabihu. Unaposema nimemwacha, dhabihu inaisha. Haleluya. Mwingine anakununulia saa, anakuletea, anakupa. Unafurahi umepewa saa. Anayamiliki majira na nyakati zako katika ulimwengu wa roho. Unafurahi nimepewa saa. Halo, unanisikia vizuri? Anamiliki nini? Ananunua nguo, unakimbia tu unachukua unavaa. Maana amejivaa katika mwili wako. Kwa hiyo baada ya kukamata ukaomba, ukaitoa, ukamuondoa, unakamata unavaa. Kazuri jamani unavaa, amevaa mwili wako. Nafsi yako inajiungamanisha ndani yako. Iko nguvu kubwa katika nguo. Ndio maana hata vazi la Yesu lilipigiwa kura. Alo, unanisikia vizuri? Alo, wapenda zawadi mpo? Mnafahamu andiko linasemaje kuhusu zawadi? Warumi na Mithali ngapi? Mithali 15 mstari wa 27. Wanaopenda zawadi, zawadi. Unajifunga mwenyewe. Anasema apendaye zawadi hufanya nini? Neema ya Mungu inatufunua. Unajua mpaka nimesikitika leo nasikia Marekani, jimbo gani linaitwa? Wamepiga Biblia marufuku mashuleni. Hakuna kufundisha Biblia. Wanasema ni kitabu kibaya. Nyakati za mwisho hizo zinaenda. Zinaenda. Kama ufuatilie, fuatilia tu BBC. Wamepiga marufuku hawataki, na majimbo mengine kama California nimesikia na wenyewe wako kwenye mchakato kupiga marufuku mashuleni Biblia. Sema ni kitabu kibaya kinachokiuka haki za binadamu. Roho, mnanisikia? Taratibu ile nguvu inaenda nafanya nini?
Napanda.
Nyakati za mwisho. Unasubiri kengele? Tunasubiri baragumu hapo, sio? Haleluya. Napeleka mtoto akasome Marekani alafu anarudi hapa tofauti. Hata kama kuna makuti, naona fahari ndio nyumbani.
Amina.
Ndio fahari, naona fahari ndio wapi?
Ndio nyumbani.
Anaheri mtu yule anayekaa katika nchi yake.
Amina. Amina.
Halo, unanielewa vizuri? Ana nini huyo? Mithali. Wanaopenda kuishi huko majuu. Alafu walioko kule wanatamani kuishi Unadhani kwa nini?
Tanzania.
Nchi nzuri yenye maziwa na asali ni hii hapa Tanzania.
Amina.
Ni hii hapa Kama unataka ibadilike ipendeze, omba Mungu viongozi wafunguliwe macho, wazione fursa na watengeneze kwa usahihi.
Tanzania. Amina.
Na inawezekana tu. Kama unaona waoni, ombea kizazi chako waje wakamate nchi na waiongoze kwa haki. Mungu anaweza kuinua rais kupitia watoto wako. Kwa sababu hata wale walikuwa marais wazazi wao hawakujua. Si ndio? Haleluya. Neno limekuwa gumu hilo. Maana hamna uhakika wengine. Katika Mithali 15 nilikusomea mstari wa 27, atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Anayechukia zawadi atafanya nini?
Ataishi.
Anayechukia zawadi atafanya nini?
Ataishi.
Wenye kupenda vya bure mtakufa mapema. Mtafanya nini?
Mtakufa mapema.
Wenye kupenda Lakini anayechukia atafanya nini?
vya bure.
Ataishi. Sasa kupitia kitu ulichopewa, na mtu mwingine anajiconnect kwenye kile kitu, anapokuwa anakupa roho yake inaambatana kwenye ile sadaka, unajikuta zile spiriti zake zimekukubali. Na katika ulimwengu wa roho unaenda kwenye maisha huko hapo unasema sijaoa, sijaolewa, lakini kumbe rohoni wewe ni mkwe mahali, na miungu ina wivu, inakuletea hali fulani ya kukinai na kuchoka. Alo, unanisikia vizuri? Katika ulimwengu wa roho wewe unachukua zawadi tu, umepata mtu, mko kwenye mahusiano, unachukua zawadi haraka haraka ili anipende, ngoja nimpe zawadi. Ah, sawa. Na miungu inasema huyu mtoto anakufaa, huyu anakufaa. Alafu jamaa haeleweki. Alafu miungu yao imefanya nini? Imefanya nini? Imekupenda. Na agano la kwao ni la nini? La mauti. Hasa mauti zingine za uchumi, ziko mauti zingine hakuna kuoa kuolewa, hakuna kuzaa kule, ama kuna mauti zingine ni za magonjwa, hawana afya. Sasa unajikuta umeingia kwenye hiyo shida, unatafuta wachawi na mizimu yote, hauioni. Tafuta dhambi mpaka mfukoni uioni. Kumbe shida umebeba mauti ya kijana. Haleluya. Mbona ushindwe? Haleluya. Ndio maana ukaambiwa haijalishi unapita wapi, katikati ya maumivu tafuta sana kumjua Mungu. Katikati ya shida na shimo tamani sana kumfahamu Mungu. Kwa sababu kanuni ya Mungu iko kwa watu wanaotaka kumfahamu. Sio wengi sana wanataka kumfahamu Mungu. Wengi wanataka maombezi, hawataki kumjua Mungu. Kila mmoja anataka kukimbia kuombewa. Nataka nikwambie, katikati ya maumivu mazito tamani kumfahamu Mungu. Katikati ya shimo, hata ukidumbukia mahali ukaona utoki, katikati ya jaribu, tamani kumfahamu Mungu. Mwambie Mungu, niko hapa, niko katikati ya shimo, je, uko pamoja na mimi? Nataka kujua. Na Mungu huwa na uhakika, ukienda naye katika imani atajifunua na atakwambia niko na wewe ama siko na wewe. Katika hili hatuko pamoja, katika hili hatuko pamoja. Atakwambia Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha. Na sisi watumishi, unataka kumtumikia Mungu, lazima umuulize Mungu. Mungu, nataka kukufahamu. Hivi ni wewe umeniita? Musa akamwambia nataka kukufahamu, wewe ni nani? Akasema mimi ni niko ambaye niko. Unataka kujua una nini mkononi? Mungu ndivyo alivyo. Uwe na uhakika, huwezi kutaka kumjua Mungu akajificha juu yako. Tamani sana kujua neno la Mungu, utakuwa umepata hazina kubwa. Wengi leo wanatangatanga, ukimkuta Mkristo anasema naenda kwenye mafundisho ya ndoa, lakini je, wale 20 walioko kwenye damu yako umeondoa? Wametoka? Una wako wanakupenda na wana wivu rohoni. Halo, unanisikia vizuri? Una wako wanakupenda na wanakupenda kweli kweli na wana wivu na wewe rohoni. Unadhani mahali pale utakaa? Oho, kai. Kwa sababu miungu ina nini? Haleluya. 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 Ukitaka kusoma Biblia wewe kasome tu. Angalia Delila alipoingilia uhusiano kati ya Samsoni na Mungu. Kitu gani kilifanyika? Mungu alimwacha Samsoni. Samsoni amepata jeraha kwenye zinaa. Mithali 6:32 ambayo niliwafundisha jana. Anasema kila azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sema hana akili kabisa.
Hana akili kabisa.
Hana akili kabisa.
Hana akili kabisa.
Azinie na mwanaume hana akili kabisa. Kwa sababu zinaa sio upande mmoja, sio? Pale anasema afanya jambo litakalofanya nini? Litakalomwangamiza tu. Oho. Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili tena, hana akili. Maana ukisema ana akili, watu wanaona kumbe ana akili. Kuna neno H hapo, hana. Burura, bumbumbu. Anafanya jambo litakaloangamiza nafsi Yake. Nafahamu kuangamiza? Na nafahamu maana ya maangamizi? Uharibifu usiokuwa na uponyaji. Alafu anasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Samsoni amepata jeraha. Alipopata jeraha Samsoni, nini kilifanyika? Mungu akujali, Mungu akujali. Nataka nikwambie Samsoni ni naziri, ni mnaziri wa Mungu. Ukisoma Waamuzi sura ya 14, Mungu hana shida kabisa. Samsoni akatoka hapo, ukienda Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza, akaenda Gaza akakutana na mwanamke mwingine kahaba. Mungu akumwambia usilale naye. Samsoni akalala naye. Unafikiri Mungu ana shida? Mungu ana shida ukiingilia nafasi yake. Nafikiri unanielewa vizuri. Hayo majeraha unayoyatafuta utapata maangamizi yake wewe mwenyewe. Mungu hatahusika. Wewe jinunulie hayo majeraha mwenyewe, unajiangamiza nafsi yako mwenyewe. Mungu hatahusika. Samsoni anaenda analala na mwanamke pale Gaza, kahaba. Tena maandiko yanasema kahaba. Akamuona, akaingia kwake, akalala kwake usiku kucha. Kalala na kahaba. Ni mnaziri wa Mungu. Ana majeraha ya yule mwanamke wa kwanza aliyempata Timna. Roho ya kupenda makahaba ishaingia inamsumbua. Samsoni akatoka hapo akamuona Delila, bosi wa makahaba. Esi macho yanaendelea kuona vizuri, sio? Haleluya. Haleluya. Akamuona Delila, maandiko yanasema akaenda kwake Delila. Akampenda katika bonde la Soreki. Sasa Delila, Samsoni akawa amefika. Samsoni akafika, maana sasa amefika kwa bosi, aende wapi tena? Vinyamkela tena na vitafuta? Kakutana na nani? Bosi katika nchi nzima anaaminiwa. Bosi wa makahaba wote. Haleluya. Sasa baada ya kufika pale, angalia kitu gani kinafanyika. Delila anataka kuchukua nafasi ya Mungu kwa Samsoni. Halo, unanielewa vizuri? Hao wengine hawakutaka kugusa nafasi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa Mungu akawacha hivyo. Lakini Delila akataka kuchokonoa package ya Mungu katika moyo wa nani? Halo, unanisikia vizuri? Delila anataka kuchokonoa nini? Ya Mungu katika moyo wa nani? Hapo tu alipoanza kupekenya pale, Mungu akasema okay, hakuna shida. Sasa Samsoni majira yote yanakukuta hapo. Delila akapata kujua Samsoni kweli, akafungua ile package. Akakubali ile nafasi ya Mungu ichukuliwe na Delila. Akatoa siri zake. Delila akabeba. Delila akabeba ile package ya Mungu ndani ya Samsoni. Akaenda akaitoa mahali, akapeleka sehemu. Akaipeleka sehemu. Wakamkamata Samsoni. Wakamtesa, wakamtoboa macho, wakamua, wakamtia gerezani. Nafasi ya Mungu imechukuliwa ndani ya Samsoni tayari. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, hakukubali wabaki salama wote. Akazirejesha nguvu ndani ya Samsoni aliye gerezani, na akahakikisha na Delila anafia pale, akahakikisha na ile nchi yote na viongozi wote na watawala na wafalme ndani ya ile nchi wote wanafia pale, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, hakubali. Nafikiri unanisikia vizuri. Unanisikia vizuri? Miungu ina wivu. Miungu ina nini? Miungu ina nini? Ina wivu. Hainyamazi. Utajikuta wewe mwenyewe tu unazunguka zunguka. Unasema mimi kwa nini naumwa? Mimi kwa nini sifanikiwi? Mimi kwa nini kuna kitu hiki kinanisumbua? Kacheki damu yako. Watu gani unatembea nao? Umewahi kutembea nao? Vimeondoka vya kwao, kafuatilia maisha yao. Unaishi kwenye maisha yao, wala sio ya kwenu. Unaishi kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata neema ikitokea utaikimbia. Kitu gani kitakukimbiza kwenye neema? Unakifahamu? Unapata kazi, kazi unapoteza. Unapata kazi, unafukuzwa kazi. Unafika mahali upendi kazi. Mtu anafika mahali anasema hii kazi natamani kuiacha, natamani kuiacha. Kumbe yule mtu aliyetembea naye ndio maroho ya kwao yako kwenye damu yake. Anatamani kuacha kazi na hana kazi. Na anakuambia mimi hii kazi naiacha. Kwa kweli sijisikii kuendelea. Sijisikii kuendelea.
Hii kazi mimi naona niachane nayo. Alafu ukimwambia mbadala ni upi, hana jibu. Shida sio yeye. Ndani yake kuna nini? Halo. Mimi natamani mafundisho kama haya wayapate watu wa Dar es Salaam. Hao nadhani wanaweza kuelewa zaidi. Nyinyi huwa hamuelewi. Au mnatafakari sana? Maana ogopa kufundisha alafu watu wamekaa kimya. Kuna mambo mawili. Aidha hawakuelewi kabisa, hawapo, ama wanaelewa sana wanatafakari. Lakini mambo mawili hasa hawapo. Yuko hapa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako hapa? Sio kweli. Fumba macho yako afu uone uko hapa. Fanya hivi. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe fumba macho tu hivi. Unaona nini? Uko da unazunguka. Uko darajani. Aonavyo mtu nafsini mwake. Hapa ninafundisha kuna mtu ameshamvuta mtu wake haraka sana kwenye macho yake. Tena naona yuko naye. Mimi nimesimama madhabahuni, kuna nguvu naipata kwako. Haleluya. Hapa niko madhabahuni, kuna nguvu naipata kwako. Kuna mtu mwingine ambaye tayari nafundisha ameshaenda kwenye kutafakari mbali. Kuna mtu ameshaenda kwenye nini? Tafakari ya wapi? Ya mbali, anafikiria. Sasa fikiria mara nyingi. Si wengi wana maisha yao, wengi wamebeba maisha ya watu wengine. Unajipapatua usogee, lakini unashangaa usogee. Uendelee, uendelee. Unapita mahali unashangaa una madeni uelewi. Kumbuka yule mtu. Inawezekana hata hela aliyokuonga alikopa. Alikopa mahali alafu akakuonga wewe. Maana yake umepewa sadaka ya nini?
Ya kukopa.
Sadaka inayofanya nini?
Ya kukopa.
Wewe madai hayaishi kwenye maisha yako. Sijui kama mnanielewa. Mlango ambao adui aliingilia ndio huo huo atakao tokea. Sasa inategemea. Sasa inafanya nini?
Inategemea.
Inategemea hicho ulichopewa kilitoka wapi? Kilitoka Inawezekana ile uliopewa jamaa alifanya nini?
wapi? Alikopa.
Alikopa. Alafu alipokopa akafanya nini? Na ukachukua sadaka ya nini?
Ya mkopo.
Ya madeni. Roho ya madeni inafanya nini? Watu wanacheka. Nikueleze ukweli. Alafu mkakutana kimwili, mnakutanisha damu. Sasa ile sadaka inaendelea kunena, manake umenunuliwa kihalali kwa pesa ya madeni. Roho ya madeni haikati kwenye maisha Ama ametapeli na kuiba, amekuonga.
yako.
Sasa ili utoke, hey, lazima uwe mwizi. Halo, mnasikia? Kwa sababu kilichotolewa sadaka ndio hicho hicho kitakachonena. Halo, mnafikiri mnasikia vizuri? Kile kilichotolewa ndicho hicho kitakachofanya nini? Kitakachonena. Sasa ulipewa fedha iliyotoka wapi? Ulipewa zawadi iliyotoka wapi? Na mwingine anainenea maneno. Wewe unadhani kakupa tu. Haleluya.
Amen.
Na wengine wanazichukua zile fedha wanazipeleka kwenye biashara. Maisha yake yanakuwa ni maisha ya yule. Katika ulimwengu wa roho unaunganishwa kwenye miungu ya kwake. Kwa hiyo biashara zako zitategemea miungu ya kule. Halo, unanisikia vizuri? Kwa hiyo hata ukipata pesa yako halali uiweke kwenye hiyo biashara, msingi wake ni nini? Hata pesa halali haiwezi kubaki. Itafanya nini? Itateketea. Kwa nini itateketea? Ni kwa sababu kuna mikono ya wengi, kuna sadaka za wengi. Sijui kama mnanisikia vizuri. Kuna sadaka za wengi.
Biashara inashindwa kustahimili. Nataka nilikufundisha siku ile, kazi ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo, sio? Kama anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, sio? Ndio maana kazi ikiguswa moyo wako unafadhaika. Umewahi kuona mtu akifukuzwa kazi anakuwaje? Unaenda kazini unaambiwa kuanzia leo hakuna kazi, moyo unakuwaje? Moyo unakuwaje? Na ndio maana wengine tunawafundisha, unaweza ukakua kwenye kazi fulani, ile kazi inapoisha ama ukahamishwa ukapelekwa ofisi nyingine, hakikisha unamuinulia Bwana malimbuko. Unajua kwa nini Mungu anataka malimbuko? Anataka apate kiti cha kukaa kwenye hiyo ofisi ili akufanye wewe kuwa lango la haki na baraka. Anataka wewe ubebe utukufu wake kwenye hiyo ofisi, usionewe, usifukuzwe, ubarikiwe kuliko yoyote, uwe na kibali na upendeleo kuliko yoyote, ili jina lake litukuzwe. Unapomnyima Mungu malimbuko yako, mshahara wako wa kwanza pale, Mungu hawezi kujifunua, anakaa kimya. Kwa hiyo wanaobeba uchawi na uganga wataendelea kukusumbua mle. Mungu hahusiki, kwa sababu alishaweka kanuni na anasema malimbuko atayadai. Ukienda Mungu bariki kazi zangu, Mungu anakutazama tu, kwa sababu kanuni aliyoiweka ni kuhakikisha unamuinulia malimbuko ili atawale hiyo ofisi. Na kazi kubwa na lengo kubwa, Mungu anataka kuweka ndani yako heshima, ili kila anayekuja kwenye ofisi akuone wewe ni bora, ubebe kibali kuliko yoyote. Mungu atukuzwe kupitia wewe. Wengine wahangaike, wewe ushamiri. Wakiwa wanahangaika na tabu na misimu mibaya, wewe pale una amani. Watu wanajiuliza huyu jamaa labda ana mganga. Hapana, ni Mungu anatenda kupitia wewe. Utafanya kazi yako mpaka utastaafu, na Mungu anasema utukufu wa kwanza, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Mungu akiona ile kazi haileti matokeo, anakuhamisha na kupeleka kwenye kazi nyingine nzuri zaidi. Lengo ni nini? Mungu anataka atukuzwe katikati ya wenzako. Na wengine wasema hivi, kwa nini huyu mtu yuko hivi? Kwa nini yuko hivi? Nataka nikwambie, malimbuko ndio yanamlinda mtu asipoteze kazi, asipate vita kazini, kwa sababu lazima vita yako ataipigana Mungu. Mungu hawezi kuruhusu ufe ukiwa kazini. Ataacha mpaka utastaafu, utafanya maendeleo, na anasema utakula matunda ya watoto wako. Halo, unanisikia? Haleluya. Haleluya. Ni vitu vya kiroho. Leo watu wengi wanakwama, anafika mahali anaona afanikiwi, kumbe ni watu waliotembea nao, kwa sababu ndani ya mtu unayetembea naye kunaweza kukawemo na agano la kichawi, linaenda linapasua nyota ulionayo. Unashangaa nyota yako imeungua. Ni kwa nini umeungua nyota? Hakuna mtu aliyeiba nyota, ni wewe nyota umeiunguza kupitia ule mtu uliyetembea naye. Na miungu ya kwao inaendelea kukufuatilia na inakupenda. Unapata shida kwenye familia, unamkumbuka yule mtu uliyeachana naye, unampigia simu akushauri. Anakushauri kama nani? Katika ulimwengu wa roho wewe ni mkwe kule. Mimi sijui kama unaelewa vizuri. Unapata shida kwenye maisha yako, unafika mahali unasema sasa nifanye nini? Unamtafuta, unampigia simu, upo jamani, nina majanga. Katika ulimwengu wa roho wewe uko kule, hauko hapa. Kwa hiyo neema inaposhuka ili uhesabiwe, sensa kiroho huhesabiki hapo, unahesabika kule kama mkwe. Aro, unanisikia vizuri hapo? Haleluya. Ziko roho zinatembea kubwa kupitia mahusiano kubwa. Nimesisitiza jambo hili ili kusudi upate kujua. Sasa kama biashara yako mtaji wenyewe umetokana na sadaka, yani kuongwa, awe mwema basi, kwa sababu akiwa mwema agano lake jema. Lakini si kila mmoja ana nguvu ya agano. Nafikiri unanielewa vizuri. Anaweza akakuonga wa sasa hivi ukakuta kumbe aliyekuwa na nguvu ya agano ni yule uliyeanza naye. Kwa hiyo hata sasa hivi akikupa mtaji utashangaa nao unapasuka, unaisha. Kwa sababu yule wa kwanza alikuwa amebeba nini? Agano la umaskini. Linaingia linapasua na haka kamtaji kana kufa. Unasema ngoja nitafute mkopo uko wapi? Unaingia kwenye mkopo unaweka kwenye biashara, mtaji unapasuka. Unasema sijui shida iko wapi, nahisi kuna mtu kachukua nyota. Hapana. Cheki damu yako. Bwana anasema nitaitakasa damu ambayo sijaitakasa. Kwa kuna damu za watu hazijatakaswa. Unatembea una kibeberu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Miungu ina shida na wewe.
Inaona kwa nini ametutoroka? Na sisi tulimkubali, tulimpenda. Niliwahi kuwafundisha kisa cha Rebeka kuwa tasa. Isaka alimpenda Rebeka mke wake. Maandiko yanasema akafarijika kwa kufa kwa mama yake. Yaani akuona nafasi ya mama tena. Alipokuwa anamwangalia mke wake, anamuona mama ndani ya mke wake. Kila akimtazama mke wake Rebeka anamuona mama ndani. Mama amefariki, lakini maandiko yanasema akafarijika kwa kufa kwa mke wake, kwa kufa kwa mama yake. Akafarijika, akampenda, akamuingiza kwenye hema la mama. Yaani Rebeka akapendwa, akachukua nafasi ya mama, agano la mama, nguvu za mama, tabia za mama, ambaye sio mama yake, ni mama mkwe, zikahamia ndani ya Rebeka. Kwa nini? Alipendwa. Ukumbuke mama hakumuona, mama mkwe hakumuona, lakini nafsi ya mama ikampenda Rebeka. Oh, unatembea na mtu ambaye mama yake alishafariki, lakini hujajua kwamba mzazi huwa anajifunua ndani ya mwanaye. Aro, unanielewa vizuri? Aro, unanielewa vizuri? Mzazi anajifunua ndani ya mwanaye. Ndiyo macho ya mama ya kuoni, lakini katika ulimwengu wa roho yanakuona, kwa sababu kijana yupo. Kwa katika ulimwengu wa roho, nguvu ya mama ndani ya kijana inajifunua ndani yako, au nguvu ya mama ndani ya binti inajifunua ndani yake. Unakuwa naye katika ulimwengu wa roho, yale mambo yanakupenda, yale maroho ya kwao yanakupenda. Unaanza kuibeba tabia ya kule kwao, ghafla inakuingia. Haleluya. Hujawahi kuona mtu anaolewa mahali alafu anafanana na yule mwanaume au mwanamke? Ukiwakuta unasema nisijue hawa ni ndugu, kumbe ni mke na mume. Kuna nguvu inaingia na wabadilisha. Najiuliza hivi walioanaje, mbona wanafanana? Alo, sijui kama unanielewa vizuri. Ni kitu gani kinatokea? Kuna nguvu inaweza ikambadilisha mtu mpaka sura. Akashuka, ukitazama tu masikio, vimacho vinakuwa vya Kichina kama vyangu hivi. Haleluya. Hey, unashangaa watu wamefanana, lakini sivyo walivyokuwa. Kuna nguvu inaweza kumbadilisha mtu kupitia mahusiano. Halo, unanisikia vizuri? Na wakati mwingine zile roho zinaweza zikapambana katika ulimwengu wa roho. Kashangaa watu hawaelewani, ni kwa sababu maagano hayakubaliani. Agano lililoko hapa halikubaliani na hili. Ni vurugu kwa kwenda mbele. Hakuna utulivu katikati ya agano. Halo, unanielewa vizuri? Na ukilazimisha shetani anapasua, hana mchezo. Ndio maana wengine katika damu zao wamebeba roho ya mauti. Unajiuliza, hivi ugonjwa niliupata kutoka wapi? Tangu kukua kwako ulikuwa na afya, lakini kuna age ulifika afya yako ikaanza kupata shida. Mimi na mama yako anakuambia nilikuzaa ukiwa mzima mwanangu. Mimi najiuliza sasa, wewe ugonjwa umetoka wapi? Wewe unashangaa ni asubuhi leo una nafuu, kesho shida, nafuu. Shida umeipata wapi? Kumbe kuna age pale ulipofika, kuna mahali ulifungua mlango ukabeba vitu vingine na wakwe wakakupenda, afu kaachana na kijana au kaachana yule dada. Subiri, shetani anaanza kukushughulikia. Katika ulimwengu wa roho miungu ina wivu. Ina wivu. Unaweza kukuta mtu nakwambia ulishaachana naye wala huna habari naye, lakini kuna jambo zito likikupata unatamani umtafute, angalau uongee naye. Uongee naye tu. Na kwa nini uongee naye? Unafikiri ni kitu cha kawaida? Katika ulimwengu wa roho, wewe huyo una vitu vya kwao, huyo na amebeba hatima yako. Fanya unaloweza. Kama unaweza kuishi hapo, ishi naye. Oh, unanisikia? Mimi sikwambii ufanye hivyo. Nakufundisha. Fanya unaloweza. Huyo mtu lazima ana kitu kinachokuhusu. Ana kitu kinacho. Ana kitu kinacho. Kasome vizuri Biblia yako utaelewa ninachokufundisha. Sizungumzi kwa shauri langu, lakini kwa mujibu wa maneno. Ndio maana akasema ikimbia zinaa, ikimbie. Mgumu kuna majeraha yasiyokuwa ya kawaida. Anasema utaiangamiza nafsi yako. Sio umerogwa. Inawezekana hapa wewe ukawa hapa lakini mwanga. Tena unajiwangia mwenyewe. Maana yake kilichoko ndani ya ile damu kimeingia ndani ya damu yako. Uchawi si uharibifu. Laana. Laana ni nini? Laana ni kutokufurahi.
Laana ni kuto kustawi. Laana ni kuto kufanikiwa. Neno laana maana yake kuto kufurahi, kuto kustawi, kuto kufanikiwa. Hii ndio inaitwa nini? Neno laana ni fupi, lakini tafsiri yake kuto kufurahi. Mtu asiyekuwa na furaha kabisa na afya yake na kazi yake na maisha yake, hana hata furaha. Laana. Ukiona hiyo hali ujue ni laana ipo unayo. Kuto kufurahi, kuto kustawi, unadumaa, huna matokeo, ustawi, huongezeki, hushamiri. Laana, kuto kustawi, kuto kufanikiwa. Kila unalolifanya halifiki mwisho. Unajenga, unafika mahali unauza. Sasa mimi nitafanya nini? Sio? Naanzisha biashara, inaenda inaenda, inakufa. Naanza kufikiri nitafungua nyingine. Unafungua nyingine, unauza miguu ya kuku, mtaji unakufa. Unauza spidi. Unauza spidi, sio? Nafika mahali nasema sasa hivi vichwa vya kuku havitoki tena. Sasa hapa nauza, wewe niuze kababu. Naanzisha kababu. Unaanza nazo, unaenda nazo, inakufa. Ngoja nitafute utumbo wa kuku sasa. Unaenda, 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 nakufa. Naanza kununua mitumba nitembeze, fanya umachinga. Inaenda, inaenda, nakufa. Sasa ngoja nikaajiriwe kwanza. Natafuta kazi ya ndani. Na filimbi inapigwa. Unaipata kazi ya ndani. Ukiingia mle kwenye nyumba ile, unakutana na mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Muziki unaanza. Haleluya.
Amina.
Fujo zinafanya nini?
Zinaanza.
Hey. Unaingia mle na wewe mpaka unaamua kuwa na roho mbaya. Mama katili, baba katili. Na unajifunza kuwa gaidi. Haleluya. Yani una ufanikiwi. Kitoka hapo jamani, lakini mimi si nimesoma. Ngoja nitafute vyeti. Vingine unabumba vya kutengeneza. Achilia mbali vya kusomea na vingine vya kufanya nini? Tafuta kazi. Pata kazi, mshahara hautoshi. Majukumu yanakuwa hivi. Unakaa unasikia roho inakwambia acha kazi. Alafu kazi huna. Na kule kule unapata kama ni libwana ama ni mama li mama zima ama li. Haleluya. Unapita tena kwenye hayo maisha. Alafu huku tayari tena unazidi kuweka na wewe uzao. Na ule uzao unahitaji kula. Katoto leo kanaumwa. Kesho kana hiki. Mara minyoo. Mara hii. Kichwa kinawaka moto. Alafu unasema nahisi kuna uchawi. Navunja nguvu za giza. Unalaana. Umeipata wapi? Kwenye nini? Ulipokuwa shuleni form 2 ukachepuka. Haleluya. Form gani?
Form 2.
Ulipomaliza darasa la 7 ukakutana na viazi kutoka Mbeya. Unafahamu viazi kutoka Mbeya? Haleluya. Zege lile likakuchukua. Lakini pia kijana naye hivyo hivyo, maisha yameharibika. Alafu hujajua ulichobeba ndani yako. Unafika mahali unasema hivi, mbona sifanani na elimu yangu? Kuna watu wengine unamshangaa kijana na PhD, lakini muangalie yuko kijiweni. Stori zote za maendeleo ziko hapa, lakini kutafsiri elimu ije kwenye maisha ya kawaida haiwezekani. Haiwezekani. Laana ni kutokufanikiwa. Kutokufanikiwa. Una furaha, ustawi, kufanikiwa. Unazunguka we.
Sisi zamani tulichezesha tiara. Mnaifahamu tiara? Tengeneza kama ndege hapo ina kamba, tunakimbia kidogo, unaona hiyo na hiyo hiyo hiyo. Tembea mbali sana juu. Tumecheza nazo utotoni. Tiara. Haleluya. Kuona maisha yanapeperushwa kwa namna hiyo. Unabaki kulaumu. Ukipata Bwana akakumwaga leo, maneno kibao na matusi. Unatukana na mistari ya Biblia yote unaandika. Heri wenye moyo safi watamuona Bwana. Haujaelewa kwamba shida umeibeba ndani ya damu yako. Ndio maana Bwana anasema nitaitakasa damu ambayo ni lazima muendee Bwana kwa moyo wa toba, moyo uliopondeka na kusinyaa. Leo wako watu wengi wanalalamika katika maisha haya, mtumishi, naomba uniombee nifanikiwe. Lakini nataka nikwambie kuna vitu vingine haviji kawaida. Agano la Mungu likiwa na wewe, kuna baraka zinakuja automatically. Kuna utetezi unakuja moja kwa moja kama agano la Mungu liko ndani yako. Kuna vitu vikijaribu kuingia, Mungu anakuambia stop, hakuna. Kuna mtu akitaka kuja kwenye maisha yako, Mungu anakuambia hata hapo sikupelekei macho yako wala maono. Si unajua watu wengine kwenye maombi, kija hapa mtu anaweza kuangalia, huyo mtumishi ama huyo kaka, Mungu amenionyesha maono. Nataka nikwambie kama agano la Mungu lipo, linakwambia stop, staki. Mungu anazuia, sio? Mungu anafanya nini? Anazuia. Lakini pia kama una maagano ya kipepo, yale maagano na yenyewe yana kazi hiyo ya kumfuatilia mhusika. Kuna vitu kwenye maisha yako huwezi kuvikwepa. Kaa chini ujitathmini juu ya mistari ya watu ambao wamepita kwenye maisha yako. Ukipata nafasi ya kutubu peke yako, ingia ndani, anza kumwambia Bwana, najitenganisha na fulani na fulani na fulani na fulani kwa jina lako Yesu Kristo. Ikiwa na vitu amebeba naye havijui, namtoa kwenye maisha yangu. Diriki mmoja baada ya mwingine kwa kutumia damu ya Yesu, watatoka tu. Utashangaa ghafla akili imekuja. Utashangaa ghafla ufahamu umefunguliwa. Utashangaa ghafla kuna chuki imeinuka. Utashangaa ghafla kuna mtu ameanza kuchukia, ugomvi unaanza, vurugu zinaanza, hakuna mawasiliano mazuri. Utashangaa ghafla nini kimetokea? Manake Mungu ameingia kazini, kwa sababu umeruhusu aingie kazini. Mungu hawezi kuingia kazini kama hujamruhusu aingie kazini. Wewe ndio unatakiwa kumwambia Mungu, hapa nilipofika na kuhitaji wewe peke yako. Kuna vitu vingine sivielewi kwenye maisha yangu, na kuhitaji uingilie kati mifumo yangu. Mungu hawezi kunyamaza. Alo, unanisikia vizuri? Na hata wazazi wengi wamekuwa wamefika hapo, hawaelewi kwa nini wamefika hapo. Sio tu vijana peke yao, wazazi wengi. Anajiuliza mzazi, hivi kwa nini sitoki? Kwa nini sifanikiwi? Fuatilia. Ulipopewa mtaji, nani alikupa mtaji? Aliutoa wapi? Kama aliutoa kwenye kukopa, nataka nikwambie madeni hayakatiki kwenye maisha yako. Ombea sana roho ya kukopa. Kukopa kupeleka kwenye biashara. Halo, unanisikia vizuri? Haleluya. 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 Ni roho ngumu sana. Haina mchezo. Wanasema utalipa mpaka senti ya mwisho. Ndio maandiko yanasema. Utashangaa unalipa mpaka kufa kwako. Wewe madeni tu. Hapa 50, hapa 20, hapa laki. Na zinaingia kwenye biashara. Lakini ukiingiza haitoki. Ukiingiza shida inakuwa wapi? Shida iko wapi? Kwenye damu. Asante sana. Shida inakuwa kwenye nini? Shida inakuwa kwenye nini? Halo? Uliowahi kuwa nao unawajua? Vya kwao unavifahamu? Kumbe wengine wanavijua. Haya. Haleluya. Vya kwenu unavifahamu? Maana inawezekana shida yako unataka kuvijua vya wengine, lakini vya kwenu lazima pia ujue vya kwenu. Wenda bibi yako Kigagura, unajua? Lazima inawezekana na wewe umeunganishwa humo. Kwa hiyo anakutana maagano mawili yanayofanana. Unatokaje? Hatia ya mtu huwa juu ya damu yake mwenyewe. Halo, mnanisikia vizuri? Vya kwenu unavijua? Sasa utavijuaje kwa hao uliowahi kuwa nao? Hapo ndipo panahitaji neema ya Mungu, sio?
Panahitaji. Haleluya. Haleluya. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie tena sana. Sio kidogo, akusaidie sana. Unajua kwa nini akusaidie sana? Najua kuna agano la mtu na mtu. Mfano tu namaliza hapa ili nakwambia huwa maagano yana nguvu. Wanaosoma kitabu cha Mwanzo sura 31 mstari wa 43. Naenda kumaliza. Mwanzo 31 mstari wa 43. Hapa ninataka nikuonyeshe Labani alipofanya agano na Yakobo. Mstari wa 43 tutakwenda mpaka mstari wa 50. Nataka nikuonyeshe jinsi agano lilivyo na nguvu. Agano lina nguvu. Huwezi kujua watoto wengine wamenenewa nini. Nafikiri mnanisikia wapendwa. Mwanzo sura ya ngapi? 31 mstari wa 40 hadi mstari wa ngapi? Inasema hivi. Mstari wa 43. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu na wana ni wangu. Sikiliza anachomwambia. Hapa kuna kitu kinafanyika hapa. Labani akajibu akamwambia Yakobo, kumbuke Labani ndo Yakobo anaenda kuoa mwanaye. Labani akajibu akamwambia Yakobo, hao binti ni binti zangu na wana ni wanangu na wanyama ni wanyama wangu, na yote uyaonayo ni yangu, nami naweza kuwatendea nini leo binti zangu na wana wao waliowalea? Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi. Agano liwe la ushahidi kati ya mimi na wewe. Kumbuka hili agano linahusisha mabinti na wanyama. Halo, mnanisikia vizuri hapo? Yakobo akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Ushahidi huo. Nyinyi mnakutaga kuna mawe mengine yako nyumbani wewe unachukua tu unatupa. Hujaelewa. Unakuta kuna mti pale nyumbani mnakata. Kumbe ndio mmekata maisha yenu hivi. Wazee waliuacha, lakini wewe na kielele nauza kukata mbao hapa mkaa. Utalewa maisha yako yote. Haleluya. Hivi vitu vya kiroho, sijui kama mnaelewa vizuri hapa. Hili ni mti kero kweli, bundi wanapenda kuja hapa, hujajua. Nasema Yakobo akatoa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Wakatoa mawe wakafanya chungu, nao wakala huko karibu na ile chungu, wakala. Unaona sadaka sasa, chakula kinahusika, lazima watu wale. Tena wanaingizwa watu wa nani? Wa Yakobo. Na Yakobo naye akaingiza watu wake. Labani anaingiza na Yakobo anaingiza. Labani aliita Yegar-Sahadutha, lakini Yakobo aliita Galeedi. Labani akasema, chungu hii ni shahidi kati ya mimi na wewe hivi leo. Kwa hiyo likaitwa jina lake Galeedi. Na Mispa, maana alisema, Mungu avizie kati ya mimi na wewe wakati tusipo. Unaona, Mungu afanye nini? Avizie. Agano lina tabia kufanya nini? Kuvizia. Mnafahamu maana kuvizia? Roho, mnafahamu maana kuvizia? Nini maana yake? Yaani Mungu akaa anafanya nini? Anawinda, anavizia. Atakaye kiuka. Sasa wewe na mpenzi wako mnaviziwa. Haleluya. Mungu afanye nini? Avizie.
Tusipoonana, yani maana yake hata tukifa Mungu abaki anafanya nini? Anavizia. Ukiwatesa binti zangu na ukitwaa wake zaidi ya binti zangu, wala hapana mtu pamoja nasi, tazama Mungu ni shahidi kati ya mimi na wewe. Hey, hey. Angalia. Ukichepuka Mungu atakushughulikia. Mungu atafanya kazi ya kuvizia. Unaelewa vizuri hapo? Hapo ndo unajifanya eti mimi nimemwacha. Mungu, miungu itafanya nini? Mapepo yatafanya nini? Oho. Sasa lakini kuna viapo hapa. Hapa hawa wameapizana hapa na jina likatokea. Ukiwatesa binti zangu na ukitoa wake zaidi, Akiendelea kule mbele sawa. Mimi nitamani tu nikuonyeshe kumbe agano lina tabia kufanya nini? Kufuatilia, kuvizia. Na vizia. Unaenda mahali alafu ile miungu inasema, kwa sababu umemchukua huyu, hautazaa naye, utaona. Familia watu wanakosa watoto mpaka wanakufa. Watu wanasema, alitoa sadaka kizazi. Hapana. Hapana. Nataka nikwambie kama una agano na Mungu, agano la Mungu litakufuatilia. Na kwa nini likufuatilie? Mungu anataka akubariki kazini kuliko yoyote. Nimekwambia. Wakati Mungu anakubariki anakuinua, wengine wanaanza kupiga kelele. Huyu yawezekana na mganga mpya. Huyu yawezekana huyu ameiba. Huyu yawezekana huyu imekuwa hivi. Kila mmoja atasema vya kwake, lakini nataka nikwambie, endelea kung'ang'ana na Mungu aliye hai. Mungu anaendelea kukuinua, wao wanatoa mate. Lakini sharti uwe na Mungu. Kuna watu wengi wanasema, na nataka nikwambie, kuna watu wengi wanamtaka Mungu aliyeko mbali. Agano linamtaka Mungu aliye karibu. Yaani linamtaka Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu akikaa ndani yako, Emanueli akikaa ndani yako, Mungu anaanza kujifunua ndani yako kidogo kidogo. Sasa wewe unamtaka Mungu aliye mbali anayekaa na mtumishi, hutaki kukaa na Mungu ndani ya familia yako. Kwa hiyo unataka ukizidiwa utafute mtumishi uko wapi? Agano la Mungu linakutaka wewe ukae naye Mungu nyumbani kwako. Unapotembea utembee naye. Atakayekugusa amemgusa Kristo. Atakayekusema amemsema yeye. Atakayetaka kukuangusha Mungu atamuangusha yeye. Haleluya. Wakati watu wanakuvizia wakupige kwa mabaya, Mungu anawageuzia kibao, wanapigwa wao kwa mabaya. Hiyo ndivyo Mungu alivyo. Ndio uzuri wa agano la Mungu. Mungu aliye karibu, Mungu pamoja na wanadamu, Emanueli. Huyo ndiye Mungu tunayefanya naye agano. Ibrahim alipofanya naye na agano, Mungu akakaa kwake. Utukufu wa Mungu ukakaa kwake. Kwa kila anayekuja kwa nia mbaya anakutana na ile sura ya Mungu. Anapokutana na sura ya Mungu anarudi nyuma. Anapotaka kukushambulia anakushambulia, alafu kesho yeye ndiye anayepigwa mara tano. Haleluya. Kwa sababu waviziaji hawataisha. Adui atakaa mahali anakuvizia ili uteleze uanguke. Nataka nikwambie, wakati wanavizia uteleze uanguke, wanaona Mungu anazidi kubandika baraka juu yako. Wanasema atoki kesho, Mungu anabandika nyingine. Wanasema huyu hafanikiwi, Mungu anabandika nyingine. Kila akisema huyu ataanguka, anashangaa ndo na paa zaidi. Ndivyo Mungu alivyo. Watakaa vijiweni wanatafuta habari mbaya, unajua, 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 itabaki unajua. Na Mungu anachosema, anasema sitanyamaza, sitanyamaza kwa ajili ya Yerusalemu. Nitaamka asubuhi, nitaamka jioni kuhakikisha na ufanya kuwa imara. Usije ukakaa hapo ukasema kuna watu wasubiri kuanguka. Kuna watu wengi wanasubiri uanguke, na hawata wakikaa wanakaa wanajadili kuhusu wewe. Nataka nikwambie, Mungu anaenda kukupandisha leo, anakupandisha kesho, anakupandisha asubuhi, anakupandisha jioni, anakupandisha mchana, anakupandisha asubuhi. Ndivyo alivyo. Wao wakati wananyosha vidole wanasema huyu sio bure, ameiba, ni mchafu, ana dhambi. Mungu anasema ni chombo kiteule machoni pangu. Petro anamwambia Bwana, mimi sijawahi kwenda, siwezi kwenda kwa huyo Sauli, hata sasa na amri ya kutuua. Bwana anasema sikiliza, huyo unayesema muuaji ni chombo kiteule machoni pangu. Huyo ndiye Mungu Emanueli aliye pamoja na wanadamu. Wanadamu watahukumu, lakini Mungu atakuisha. Kila akikupiga asubuhi, Mungu anasema mwanangu, nyanyuka, tunasonga mbele.
Mitego wanatega na shimo, wanashangaa hivi huyu jamaa ndio yeye? Mungu anasema vuka na hapo, ruka twende. Anasema kwa msaada wa Bwana nitaruka ukuta, katika Zaburi ya 18. Ukuta mrefu, Mungu anasema mwanangu twende barabarani. Wanasema tulijenga ukuta ambao hawezi hata kupanda kwa ngazi. Amewezaje kufika barabarani? Alafu ukifika barabarani Mungu alivyo ajabu, anakupitisha na wao makusudi wa kuone kwamba uko imara kuliko alivyofanya jana. Haleluya. Uzuri wa agano la Mungu lina tabia kufuatilia na linawavizia wote wanaokuvizia. Alo, Mungu atawavizia wote wanaokuvizia. Kila wakikuvizia na Mungu naye anawavizia. Lakini lazima uwe na agano na Mungu. Sasa kwenye damu yako wanasoma wangapi? Hiyo minara inabidi uitoe. Uanze na 00 ama uanze na huyo huyo uliye naye. Haleluya. Ni 00 ama huyo huyo uliye naye. Vitu vibaya visinene ndani yako. Maana unatembea saa zingine na magonjwa, hujajua shida ya magonjwa umetoa wapi. Mikosi haishi, unajua mikosi umetoa wapi. Kafuatilie watu wako. Wakina nani wamejaa kwenye simu yako ambao unawasiliana nao mchana, asubuhi, mchana na jioni, na wala hata saa zingine hawana maana. Unakaa tu kamoyo kana kukereketa. Za asubuhi umeamkaje? Umeulizwa. Haleluya. Ukishindwa kuelewa unajaa kama vocha mzima. Halo? Halo? Ngoja niishie hapo maana naona
Pagumu.
jitazame mwenyewe, ujiulize mara mbili. Tangu kukua kwangu mpaka leo, hivi ndio mpango wa Mungu mimi niwe hivi? Hapana. Nataka nikwambie, maisha ulionayo sio ndoto yako. Halo, Mungu akikuokoa, nilikwambia ana invest, anaweka mtaji ndani yako. Mungu mtaji wake hakuna anayeweza kuhesabu. Ukiwa mgonjwa, Mungu atakupa afya mara 10 ya wale wenye afya. Ukiona una afya, maana yake Mungu haja invest kwako. Udhaifu haukatai kuja, utakuja, lakini Mungu atakufanya kuwa imara kuliko. Hii ni ahadi. Ni nini? Ni nini? Anasema hutakufa mpaka uzishuhudie baraka za wanao. Sasa kwa nini kifo kinakuinda? Halo? Halo? Anasema utakuwa furaha na fahari ya vizazi vingi. Mbona sio? Mkwe wa watu wewe. Halo, mkwe, muulize mwenzako, wewe ni mkwe? Katika ulimwengu wa roho unahesabika wapi? Kwa sababu unaweza kukuta aliye na nguvu ndiye amekuvuta. Ruaku wanao 10, 5, kontena zima, bewa zima la treni, basi, bodaboda, bajaji, baiskeli. Waliokaa Shinyanga watu wanazijua daradara za baiskeli. Maana kule ndio wanaita daradara. Nyuma ina nini? Na kiti kizuri na cover la sponge. Alafu inakula na mishikaki. Alafu na hapa mbele hapa. Sasa na mbele. Sasa kama baiskeli maana yake umebebwa wangapi? Dereva aliyeko mbele na zile Folex, Hello, Raja, baiskeli za zamani nyingi kule zipo nyingi tu bado zinapiga mzigo, ndio daradara. Au ni bodaboda. Bajaji, unajua bajaji inaweza kuingiza watu mpaka 16. Au ukitaka kujua wewe nenda Mbeya ndio utajua. Ndio zinafanya biashara hiyo. Alo, aliyekaa Mbeya sana jua. Wakianza kutolewa mle unaweza ukajiuliza hivi walikaa wapi? Kaisi kanajaa kote. Haleluya.
Na huyo mtu akikutana kina besti hataki kuwapakia. Watu waende kwangu hivi hataki. Wanachukua nafasi. Lakini wakianza kupanguliwa kutoka mle ndani, hautaamini kama ni bajaji. Sasa mtu mwingine anakuambia ninajaza bajaji. Unajua inabeba wangapi? Haleluya. Au mwingine amejaza costa. Ukipiga hesabu inajaa. Sasa nani humo alichukua nafasi ya kuwa mkwe katika ulimwengu wa roho? Nani amepata bahati ya kuwa mkwe? Afu kirahisi tu unasema mimi nitatoka. Hey. Kwanza kupe lazima watoke kwa jina la Yesu. Hawa wanyonya damu lazima watoke kwa jina la Yesu. Wakitoka hawa wanyonya damu, nakwambia kwa jina la Yesu unang'aa kama jua la asubuhi. Haleluya. Au simama kwa miguu yako. Naomba niishie hapa tu. Nimekusomea kidogo hapo ili uione agano linavyotiishia. Wewe ukienda nyumbani soma Ayubu sura 31 mstari wa kwanza. Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu. Kumbe kiungo chako kinaweza kikawa na agano alafu usijue. Kiungo cha huyo mtu kinaweza kikawa na agano na usijue. Mtu ana agano sehemu zake za siri. Ni agano liko pale. Wewe hujui uliyetembea naye. Ayubu 31 mstari wa kwanza sema nimefanya agano na macho yangu. Kumbe kiungo cha mtu kinaweza kikawa kimebeba agano. Kiungo chake. Halo, mnanisikia? Haleluya. Natamani mafundisho kama haya, masomo kama haya wapate watu wengi. Yakipatwa kwa watu wengi, familia nyingi zinapona. Hivi vile watu wengi hawapendi mafundisho. Na wewe kusema unatafuta maombi, lakini hujajua watu uliokutana nao, vitu gani wameacha ndani yako. Agano. Inawezekana usijue. Wewe ulipozaliwa kuna agano lilifanyika juu ya sehemu zako za siri, ama huyo mtu uliyetembea naye, ama kifuani pake, ama kwenye kichwa chake, ama kwenye mgongo, ama kwenye miguu. Kuna agano linafanyika kati ya mtu na kiungo chake cha mwili. Ndio maana ukisoma hapo Ayubu 31:1 utaona fanya agano na macho yangu. Kuna mtu mwingine ana agano kwenye macho, akimtazama mtu anamnyonya damu, anasukuma roho ya mauti kupitia macho. Halo, mnanielewa? Mtu anaweza kaiba haki ya mtu kwa kupitia macho, akikutazama hivi anakutazamisha macho ya kipepo ya kichawi, unashangaa ghafla mtu huyu amepoteza neema na baraka. Haleluya. Nafikiri mtu anafikiria amebeba kabajaji ama na yuto mzima la Kilimanjaro. Tunaenda kumwabudu Mungu halafu kisha tuombe kwa muda mfupi. Kesho ni siku ya kufanya agano na Mungu. Agano kutafuta dhabihu yako unainenea huko nyumbani. Sawa eh? Chochote tu. Mradi moyo wako umekuunganishwa pale. Ili mradi moyo wako vyovyote vile. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa dhabihu. Haleluya. Mr. Ibu amekosa zawadi ya kupeleka na mtoto wake anamsumbua ndani ya nyumba. Popo anamsumbua akasema sasa huyu mtoto ananitesa sana, inabidi sasa niende nikamtoe awe zawadi. Nashangaa mtu anacheza ameshika katoto kake kisa katundu tu kakorofi. Anakuja mbele. Mara anamkabidhi kwa bwana harusi. Yeye anashangaa leo napewa mtu. Amechoka. Kwa sababu ya nini? Utundu. Na mtoto anafika pale anaanza kusema, nishafika sasa. Baba mwenye nyumba anarudi, bwana harusi anavua viatu vinanuka mguuni. Mtoto akasema hapa naweza nikamtega panya. Kaweka mtego wa panya mguuni kamnasa baba. Sasa na wakati mwingine na wewe mwenyewe unaweza ukajizabihu kwenye madhabahu ya Mungu. Unaweza kujizabihu kwa sadaka. Nasema Mungu, hii sadaka yangu najiweka wakfu kwenye hii madhabahu, niwe wako milele.
Full stop. Najifunga kwako. Halo, unanielewa? Haleluya. Mungu aliye hai akubariki na akusaidie. Tunakushukuru Mungu Baba yetu mwema, hakika unaweza na unatosha. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ndio. Asante kwa sababu una uweza wote. Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Asante Bwana, asante Bwana. Asante kwa sababu una nguvu zote. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya hili neno la uzima. Asante kwa sababu umezifungua fahamu za watu. Asante kwa sababu unasema unalituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye maangamizi. Ninaamini hili neno limebaki kama alama na tafakari kubwa kwenye fahamu za mwanao. Kuna mahali anapita na kujua shida ni nini. Kuna mahali amekwama na kujua shida ni nini. Asante Mungu kwa sababu ya hili neno. Asante kwa sababu ya hili neno. Asante Bwana kwa sababu ya hili neno. Asante maana amekuwa na malalamiko na kujua sababu. Asante Mungu kwa sababu umetufundisha kwa neno lako nasi tumesikia neno lako. Ifuatishe maombi haya. Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu uishie daima na milele yote. Wewe usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, Alfa na Omega, mwanzo wa mambo yote na mwisho wa mambo yote, ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya maisha yangu, mapito ya maisha yangu, mwenendo wa maisha yangu. Ninaomba toba. Yako mengi nimeyaishi kwenye maisha yangu, sikujua sababu ya mambo haya, kisa cha mambo haya, matatizo haya, sikujua chanzo chake. Nimefundishwa neno lako, nami nimesikia. Ninaomba toba kwa ajili ya lango la mahusiano, tangu kukua kwangu mpaka sasa. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba. Ninatubu, ninatubu, ninatubu kwa ajili ya damu yangu. Ninatubu kwa ajili ya kizazi changu. Ninatubu kwa ajili ya mahusiano niliyowahi kuwa nayo. Ninatubu mbele zako Bwana. Ninarudi tena msalabani pako, uliyesema tuombe bila kukoma. Nimerudi tena, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba juu ya malango ya kiroho kupitia mahusiano. Ninaomba toba juu ya mambo yote niliyoyafanya kwenye mahusiano, niliyofanyiwa katika mahusiano, maneno niliyotamkiwa. Ninaomba toba katika ulimwengu wa roho na watu wote niliowapa haki, nikawaita na nikawapa vyeo kwamba ni mke wangu, kwamba ni mume wangu, nikawapa haki kwa maneno yangu, na neno lako linasema basi umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetengwa kwa maneno ya kinywa chako. Nilitoa haki kwa ulimi wangu, nikauza haki yangu. E Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, naomba toba kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyopata uhalali ikanipiga kupitia mahusiano, kitu nilichopewa, sadaka niliyopewa, kitu nilichopewa kinachohangaisha maisha yangu, maneno niliyotamkiwa kwenye mahusiano, hata mtu niliyewahi kumwacha akasema siwezi kufanikiwa, nitatangatanga, nitarudi kwake, siwezi kuwa na maisha. Hayo maneno yanayonitesa, ninaomba toba. Yesu, Umaskini niliyopata kwenye laana, kwenye zinaa, majeraha niliyoyapata ndani ya zinaa, ikiwa huyo mtu amejikunja ndani yangu na harufu yake inakuja ndani yangu, sura yake inakuja mbele yangu, huyo mtu aliyejifunga ndani yangu, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Hiyo sura inayojifunua kwenye uso wangu sasa hivi, niachie leo. Harufu yake inakuja juu yangu, sauti yake kwenye masikio yangu, huyo mtu aliyebeba maagano yanayonitesa, niliyowahi kuwa naye, damu yangu itakaswe leo kwa damu ya Yesu, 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 niachie leo. Miungu yote iniachie leo, inayonijia kwenye ndoto, kwenye sura yangu, mapepo, niachie leo kwa damu ya Yesu, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Moto, teketeza maagano, maagano, ndoa za kipepo. Ndio, ndio, huyo mtu anayenijia kwenye sura yangu alibeba maagano. Nyota yangu imeunguzwa, kibali kimeunguzwa, nyota imeharibiwa, laana zinaniandama na mikosi, niachie leo kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka! Roho ya mauti niachie leo. Ndio, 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 huyu aliyejipachika ndani yako. Ndio, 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 huyo mtu anayejifunua ndani yangu, sura yake inakuja juu yangu, nyota yangu aliyochukua, kibali changu alichochukua, nimebeba mikosi na mahangaiko, haya maagano niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Roho ya mauti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ndio mizimu ya kwao, huyo mtu nilikuwa nikitembea naye, uganga wa kwao, maagano ya kwao kwenye damu yangu, niachie leo, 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 niachie leo. Sanda zilizonifunga, sanda zilizonifunga, sanda zilizonifunga, na hiyo zawadi aliyonipa, sadaka aliyonipa, akachukua nyota, akachukua nyota, akaitumia, ameizika nyota yangu, niachie leo. Agano lililoko ndani yake linalonifuatilia, sina furaha wala amani. Huyo mtu aliyejizonga ndani yangu ikiwa na agano la nyoka, na huyo nyoka Mkia mkono wake aliyeuweka juu yangu, juu ya mwili wangu, huo mkono, huo mkono unaonitesa, huo mkono ulio juu ya mwili wangu, huo mkono, ondoka, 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 ondoka! Huo mkono wa giza ulio juu ya mwili wangu unaoharibu kila ninachoanzisha. Nimebeba tabia zisizo za kawaida, haikuwa siri yangu. Tabia hizi sikuwa nazo, nimezipata kwenye mahusiano, mahali ilikotoka hii tabia, chanzo cha hii tabia. Naharibu leo kwa damu ya Yesu, naharibu leo, naharibu leo, naharibu leo kwa damu ya Yesu, naharibu leo, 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 naharibu leo. Ikiwa alikuwa na majini, na majini ya kwao yananifuatilia, majini ya kwao, majini ya kwao yananifuatilia, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Nilipotembea naye na majini yake yakatembea na mimi, nilipotembea naye mizimu ya kwao ikatembea na mimi, nilipotembea naye zindiko lake likatembea na mimi. Kwa jina la Yesu, niachie huru, niachie leo zindiko, toweka, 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 zindiko, niachie leo. Kila niliyetembea naye aliyejizonga ndani yangu, aliweka mkono juu ya kichwa changu, ndio akachukua utukufu wangu. Maisha yangu yamejaa madeni, mahangaiko. Nilipewa fedha ya mkopo tena isiyo halali na miungu ya kwake ikanifunga. Kwa jina la Yesu, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Iwe ni nguvu za utapeli kwenye mahusiano. Nilitoa haki na maagano ya kwao yakanifuatilia, na huyu mtu atoki kwenye maisha yangu, inaenda inarudi, amejizonga ndani yangu kama nyoka, kama nyoka, kama nyoka. Ninakataa hiyo roho inayotembea ndani yangu kwa jina la Yesu. Niachie leo, niachie, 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 niachie. Kama jina langu liko kwa waganga na wachawi, nalitoa, nalitoa, nayo maneno nayatoa, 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 nayatoa. Mzigo wake nautoa, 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 nautoa. Iwe cheni, iwe saa, iwe hereni, iwe bangili, iwe nguo, iwe viatu, alichonipa kama zawadi nakitoa. Moto, choma, Ndio. Huyu anayejifunua kama nyani kwenye sura yake, inakuja sura ya nyani, sura ya paka, sura ya mbwa. Hiyo sura inayojifunua kwa ajili ya huyo mtu kwenye uso, toka, toka, toka kwenye sura, kwa jina la Yesu, toka sura ya paka, sura ya mbwa. Hiyo sura ya huyo mtu, iwe nilimwamini kwa kiasi gani, sura ya maagano, maagano ya kwao, nyoka, nyoka, paka, mbwa, chui, fisi, simba, ng'ombe, anayejifunua kwenye sura yake kwa jina la Yesu, toka, toka. Naamini naona leo. Hiyo sura ya huyo mtu anayejifunua, niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Huyo mtu anayejifunua kwenye sura yangu, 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 anayejifunua, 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 anayejifunua kama nyoka, kama paka, kama nge, kama ng'ombe, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Huyo mtu anayejifunua kwenye sura yangu, kwa jina la Yesu, niachie leo. Toka, yeyuka, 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 yeyuka. Godwin, kamata mkono huu na huu mkono huu, kama hao walivyoshika. Shika hivyo hivyo, kaa pembeni hapo, hakikisha unadhibiti mkono mbele na nyuma. Naamini naweza. Hiyo sura ninapoomba sasa, na huyo mtu amekuja, sura yake imekuja kwenye paji la uso, uso wa kwangu, hiyo sura kwa jina la Yesu, toweka, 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 toweka. Agano la kwao, agano la kwao, agano la kwao, agano la kwao kwenye sura yangu, toweka, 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 toweka. Kinyago, kinyago, kinyago kinachojifunua kwenye sura yangu sasa hivi kwa damu ya Yesu, toweka, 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 toweka kwenye sura yangu. Iwe ni ng'ombe, nyoka, chatu, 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 tumbili, ngedere, chui, fisi, agano la kwao linalojifunua kwenye sura yangu sasa hivi, yeyuka, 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 yeyuka kwa damu ya Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao kwenye sura Kwenye damu yangu, nafukuza kwenye damu yangu, nafukuza kwenye damu yangu, kwenye damu yangu, kwenye damu yangu. Huyo mtu, huyo mtu, achia leo, achia sasa, achia damu yangu, teremka, toka, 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 achia damu yangu, achia damu yangu, achia damu yangu, achia damu yangu sasa hivi kwa damu ya Yesu, achia, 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 wewe uliyejikunja kwenye damu yangu sasa hivi nakutoa, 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 nakata mawasiliano, mahusiano, natoa nafsi yangu kwenye mahusiano na hiyo miungu yenu, natoa nafsi yangu kwenye mahusiano na hiyo miungu yenu iliyonikubali, naikataa, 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 naikataa hiyo miungu inayonionea wivu, inayonitesa na kunitaabisha, naikataa, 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 naikataa kwa damu ya Yesu. Niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Naikataa, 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 naikataa. Ndio, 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 ndio. Hiyo miungu ya mwanaume, ya mwanamke, ya wazee niliwahi kuwa nao na mahusiano kiroho, hata kwenye ndoto, kwenye ndoto, zinaa ya ndotoni, hata ya ndotoni. Wewe pepo, nakukataa, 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 niachie leo, achia maisha yangu. Huyo mtu aliyenigeuza mtumwa wake, naenda mbele narudi nyuma, naenda mbele narudi nyuma, najikuta niko kwenye maisha yake tena. Kile ulichoniletea, ulichokifanya kwangu, nakikataa leo. Sura yako inakuja, sura yako inakuja mbele ya uso wangu, inakuja kama ng'ombe, inakuja kama nyoka, inakuja kama ngedere, inakuja kama tumbili. Kwa jina la Yesu, niachie leo majini yako, majini yako, uganga wako, mizimu yako, niachie leo. Umeharibu biashara zangu, umeharibu kazi zangu, najikuta kwenye utumwa usioisha. Umeharibu afya yangu, umeharibu afya yangu, umeharibu afya yangu. Wewe jini, nawe ukanipenda kwa sababu ya huyo mtu, na kukataa leo kwa jina la Yesu. Agano lako nalikataa, agano lako nalikataa, magonjwa yako nayakataa, mauti yako naikataa, shida zako nazikataa kwa jina la Yesu. Tabia zako nazikataa, tabia za zinaa nazikataa, nazikataa, nazikataa. Jini mahaba niliyempata kwenye mahusiano, jini mahaba, moto, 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 choma, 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 choma.
Jini mahaba niliyekupata kwenye mahusiano na kukataa leo. Umeharibu kazi zangu, umeharibu biashara, naishi sina kazi. Jini mahaba, jini mahaba, ninakuchomoa kwenye nafsi yangu. Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu. Toweka jini mahaba, teketea, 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 teketea kwenye mkono wa kushoto, jini mahaba, kwenye mguu wa kushoto, kwenye mguu wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto. Umeharibu heshima, umeharibu baraka. Jini mahaba, teketea, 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 teketea. Niachie, achia, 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 achia. Ikiwa huyo mtu aliwahi kufanya mapenzi ya jinsia moja, agano la mapenzi ya jinsia moja likaingia ndani yangu, leo nakataa hiyo roho, naikataa kwangu mimi na kwa kizazi changu. Nakataa hiyo roho, naikataa, naikataa kwa watoto wangu, nakataa kwenye nafsi yangu kwa jina la Yesu aliye hai, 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 aliye hai. Hiyo roho naikataa kwenye kizazi changu kuanzia sasa. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, popote ulipo umejiunganisha kwenye damu yangu kupitia mahusiano na kukataa jini mahaba, na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto, na kuashia moto. Jini mahaba, na kuashia moto. Jini mahaba, jini mahaba, niachie, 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 niachie kila ushirikina niliwahi kufanya kwenye mahusiano, niliwahi kumfanyia mtu, niliwahi kufanyiwa ushirikina, niliwahi kufanyiwa kwenye mahusiano ama nikafanya kwa mkono wangu, najitoa kwenye hiyo roho ya ushirikina kwenye mahusiano. Moto, teketeza hiyo roho chafu kwenye mahusiano kwa damu ya Yesu aliye hai. E Bwana, ninafukuza kila mtu mwenye maagano mabaya kwenye maisha yangu, hiyo roho inayonifanya kuwa mtumwa, inayonifanya kuwa mtumwa kwenye maisha, roho ya magonjwa, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, uchawi wa kurogelezewa wa magonjwa kupitia mahusiano, maagano niliyoyapata kwenye mahusiano, nayavunja, nayavunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, navunja leo, sasa hivi kwa damu ya Yesu, navunja leo, navunja leo. Napanda uadui kati yangu na hayo maagano na huyo mtu aliyeiba nyota yangu, aliyeunguza nyota yangu, aliyeunguza.
Nawe katika ulimwengu wa roho, napambana nawe, napambana nawe katika ulimwengu wa roho. Wewe uliyeiba nyota na jina langu na maneno ulionitamkia, nayaondoa, nayaondoa, nayaondoa kwenye mwili wangu, naondoa kwenye nafsi yangu, na kiapo nilichokiapa mwenyewe, sadaka niliyotoa kwenye hayo mahusiano, nikajifunga kwa hiyo zawadi niliyotoa, ninajitoa, ninajitoa, najitoa kwenye hizo nguvu kwa jina la Yesu. Kila nilichompa kama asante, shukurani ya mapenzi yangu, nakataa hicho kitu, nakikana rohoni, nakiondoa kwangu. Hakina uhalali tena, hakiwezi kuongea tena, hakiwezi kunena tena. Nakiondoa kilichokuwa kimeniweka kwenye miungu ya kwake, nakiondoa leo, nakiondoa leo, nakiondoa leo, nakiondoa leo, nakiondoa leo, nakiondoa leo. Ninaachana naye kiroho, kimwili, namuondoa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu, nena mema kwenye damu yangu, niwe huru kwa damu yako, niwe huru kwa damu yako, niwe huru kwa damu yako. Ikiwa kuna mababu waliniita mke wao ama mume wao, na hilo jina likanifunga kiroho, na miungu yao ikanifuata, ikanikubali kiroho. Ikiwa huyo mtu niliyekuwa natembea naye, ninayetembea naye, amebeba jina la urithi la baba yake, la babu yake, la mama yake, la bibi yake, na huyo mtu alikuwa mchawi, mganga, ana majini na mizimu, na hiyo mizimu imeingia ndani yangu ikazini na mimi. Nakataa leo hiyo roho ya zinaa, naikataa leo, naikataa leo, najitenganisha, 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 najitenganisha kwa jina la Yesu, najitenganisha, nautoa mwili wangu, natoa nafsi yangu kwenye hiyo zinaa kwa damu ya Yesu. Amen. Maisha yangu mwenyewe niishi na Kristo. Baraka za Kristo ziwe juu yangu daima, ziwe juu yangu daima. Asante Bwana kwa wema wako, na sasa mimi ni wako. Safisha damu yangu yote, mifereji ya damu yako itembee ndani yangu. Hiyo sura, hiyo harufu ya huyo mtu inayokuja ndani yangu, kwenye pua yangu, kwenye macho yangu, na wafukuza wote wanaokuja waliogeuka sura zao zikawa kama paka, zikawa kama mbwa, zikawa kama wanyama. Hizo sura, hizo sura, hizo sura naziondoa kwenye macho yangu sasa hivi. Ndio, kuna kitu Bwana ananifunulia. Kuna watu wanaona sura za mtu alikuja mwenyewe, lakini ghafla ikageuka hiyo sura. Ndio, ndio, kuna kitu cha Mungu kinatembea juu yako. Kuna kitu cha Mungu kinatembea juu yako. Umekuwa ukitembea na mtu ambaye ndani yake ana agano la huyo mnyama. Kwa hiyo mnyama amezini na wewe na kuachilia laana katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu iondoe hiyo mauti. Damu ya Yesu iondoe hiyo mauti na laana. Iondoe mauti na laana. Iondoe mauti na hiyo laana. Iondoe mauti na hiyo laana. Iondoe mauti na hiyo laana. Damu ya Yesu Kristo ijifunue juu yako. Ndio. Ndio. Uwezo wa Mungu ukae juu yako na mkono wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa wema wako na kwa fadhili zako. Bwana, kaa na mimi nami ndani yako, na siku ya kesho unipe neema na unikubali napofanya agano na wewe, niwe wako milele, uwe wangu Sasa kuyaishi maisha yangu, nimekuwa nikiishi maisha ya wengine bila kujua. Sasa nimejua baraka zako zitakuwa pamoja na mimi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kesho tunaanza maombi saa 8 kamili. Lengo la kwanza saa 8 kamili tutaanza na maombi ya kujitenganisha kiungo kilichowekwa agano. Tutakufundisha, tukikufundisha tunaingia kwenye maombi.
Amina.
Baada ya kufundishwa tunaingia kwenye maombi. Kwa hiyo tutaanza kujifunza kiungo cha mtu kinavyoweza kuingia kwenye agano.
Amina.
Mtu anaweza akaweka kiungo chake agano na Mungu. Ndio maana Mtume Paulo anasema iwekeni miili yenu wakfu kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe kiungo chako unaweza ukaamua kimilikiwe na Mungu, unachagua. Inaweza kikawa kinywa, Mungu akakupa uzito katika kunena mambo mabaya. Zinaweza zikawa sehemu zako za siri, Mungu akakunyima ukakosa ile haki ya kufanya zinaa na uchafu. Inaweza ikawa miguu, usikimbilie njia mbaya. Tutajifunza tu. Macho, kiungo chochote unaweza ukakiweka agano na Mungu, lakini pia kiungo chako kinaweza kikawa na agano na miungu. Utajifunza kesho kwenye Biblia inasemaje. Kwa nini nakufundisha? Upate kujua namna ya kuomba. Wengi wanataka kuombewa, lakini mpango wa Mungu ni wewe ulijue neno lake na uweze kujiombea. Hii ombewa ombewa hii ndio mnakanyaga mpaka mafuta. Ukisoma neno la Mungu, mafuta ya kanyagwi yanapakwa kwa sababu yamembeba Roho Mtakatifu. Yesu anasema nimetiwa mafuta. Mtume Petro anasema amepakwa mafuta. Yakobo anasema mpakwe mafuta. Natiwa kwenye mabeseni unakanyaga. Wengine mnakula zabibu na kula keki. Maandiko yatuagiza tutumie vitu hivyo, bali maandiko yametuweka wazi vitu gani tutavitumia. Leo watu wanakula mboga za majani mbichi, kwamba tumeambiwa tule mboga za kondeni. Tumeambiwa hivyo kutokulijua neno. Yesu anasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Mnaombea msioyajua. Ni vyema ulijue neno la Mungu. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, ndipo mema yatakapo kujia. Wengi mnataka kuwa na mema, hamtaki kumjua Mungu. Mjue kwanza Mungu kwa neno lake ili upate kuyajua mema. Ukilijua neno la Mungu huwezi kupotea, huwezi kudanganywa, hasa katika ulimwengu huu ambao umejaa upotovu mkubwa. Na sasa hivi watu wengi wanakimbilia upotevu, ushabiki. Mungu hahitaji wanaomshabikia, anahitaji wanaomwamini. Sasa Mungu haijalishi ni mmoja, yeye anamhitaji mtu mmoja ambaye amesimama kwa ajili ya kusudi lake ili amuone yeye. Halo, umenisikia? Kwa hiyo nitakufundisha na ujue namna ya kuomba, lakini pia unaweza kujitazama. Kuna mtu mwingine ambaye huwa wakati mwingine anakaa kidole chake kinacheza ama kinauma ama jicho, mwingine ni nywele, anakaa mahali zinakaa zinasisimka, mwingine ni mguu, kuna mahali unapasuka, kuna mguu unakufa ganzi, mwingine ni vidole vitatu. Sasa tutasoma kwenye neno linasema nini juu ya viungo. Kuna mtu mwingine anakaa anajisikia hali ya kufanya tendo la ndoa. Niliwafundisha mwingine amejioa mwenyewe, anajichezea mwenyewe. Roho ile imekaa mahali imefunga agano kwako, na wewe hujui namna gani uombe utoke kwenye hiyo hali, lakini kila siku unaenda kwenye maombi unatoka. Nitakufundisha kuanzia saa 8 kamili. Tutaombea maji, lakini kumbuka ni siku ya kuweka agano. Maombi yetu ya mwisho ndio yatakuwa hayo maombi ambayo tutatoka kwenye kifungu baada ya kifungu tunaenda kwenye kuweka agano na Mungu. Kwa maombi yanaanza saa 8 kamili. Kwa hiyo naamini kesho ni siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Maana nilikuwa bara ile juzi, nilikuwa Mbeya. Siku nimeenda watu wamejaa saa 5. Najiuliza wanafanya kazi wapi? Nashangaa wengine ni polisi. Saa 5 asubuhi. Kumeshajaa. Stop. Hakuna pa kupita. Lakini sio huku Zanzibar. Zanzibar ndio watu wanatazama kama kuku unavyotazama mwewe, sio? Bara ukisema vitu kama hivyo mapema tu hakuna nafasi. Lakini nyinyi mtihani kidogo. Kwa hiyo tutaanza mapema. Ni vyema ukashiriki maombi ya viungo. Viungo vyako vikikombolewa, Katika ulimwengu wa roho ni neema kubwa ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu mwingine anawashwa asiposema umbea akili haikai sawa. Asipotazama mtu, yani asipotamani kumsema mtu vibaya, hakai sawa. Roho inamsukuma. Kiungo chako kiko wapi? Utajifunza hapo. Haleluya. Taanza saa ngapi? Saa ngapi? Mungu aibariki nchi yetu ikapate mema na baraka kubwa. Haleluya. Baraka za Mungu zitembee katika nchi yetu ya Tanzania. Bendera ya nchi yetu ikatafsiri mazuri na mema katika hii taifa. Mungu atuondolee mauti na magonjwa ya kutisha, majaribu ya kila aina yaondoke Tanzania. Iendelee kuwa makimbilio ya watu wengi siku zote. Nchi yetu nzuri na jina zuri Tanzania. Baba Mungu wa mbingu na nchi, uibariki ikawe katika moyo wako daima, katika jina la Yesu aliye hai. Tunabariki Mungu wa mbingu na nchi, ardhi ya Zanzibar na watoto wako Mungu wafanikiwe katika hii ardhi, kila wanachotia mkono kukifanya kifanikiwe. Utupe amani na furaha. Wabariki viongozi wa nchi yetu, e Mungu, wakuu wote, marais wote wa Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar, na makamu wote wa rais na waziri mkuu, mabunge yote na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaibariki nchi yetu na baraka zako Mungu uzitazamishe kwa viongozi wetu, baraka ulizotupa katika nchi yetu. Wafanye kazi kwa bidii, kwa uaminifu. Bwana, utuondolee mioyo ya tamaa kwa wasaidizi wao viongozi, tamaa za wizi na ufisadi, rushwa zisizokoma. Na kuomba Mungu tusaidie viongozi wetu wafanye kazi kwa weledi, walioaminiwa waaminike na wao. Bwana, wape hofu ili wawatazame wananchi maskini, yatima na wanyonge ambao hawana mahali, hawana mshahara, biashara hazieleweki, na wao wawatazame na wakawafikiria. Wakati wao wanapata mshahara wa mamilioni, kuna Mtanzania ana uhakika wa kupata shilingi 100. Wawatazame na kuwahurumia ili wafanye kazi zao kwa uaminifu bila kuwanyang'anya tena hata kidogo walichonacho. Tunawaombea hekima viongozi waliochaguliwa na viongozi wakuu ili waweze kuwa na huruma na hekima ikatawale nchi yetu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, utatuongoza Tanzania na kutupa amani na haki. Na wanaofanya kazi kwenye mahoteli, yako mambo mengi ya unyanyasaji yanaendelea, yako mambo mengi ya kunyang'anywa haki, hawalipi kama inavyostahili, na hata wakikimbilia kwenye mahakama kutafuta haki, kuna wakati mwingine wanazikosa kwenye vyombo vya haki. Na kuomba Mungu wanaosimamia haki wape jicho la pili la huruma, ili watambue hawa ni ndugu zao, wanataabika na kuhangaika kutafuta haki, kutafuta maisha. Wasaidie Mungu waweze kusimama watoto wako na kubarikiwa katika nchi yao, na wafurahie nchi yao, ardhi nzuri yenye rutuba, hali ya hewa nzuri, yenye hali nzuri. Asante Mungu kwa sababu utatenda. Tunaibariki nchi yetu na viongozi wetu na watu wetu, tuishi kwa amani na kwa uvumilivu katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Baba, ninabariki sadaka zilizo katika mikono ya wanao, jifunue na jidhihirishe katika zabihu ambazo Mungu wanazo watoto wako. Onekana katika hizo sadaka kupitia ibada ya leo. E Bwana, wanapotoka hapa, ni kweli tunapanda uadui kati ya watu wabaya ambao walikuwa wakiishi kwenye damu zao, waondoke na watoto hao wawe huru, waanze kuyaishi maisha yao. Kila mtu ambaye alikuwa anakaa ndani yao, ule moyo wa ukaribu na ukata katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, wape hekima ya kuishi sasa na kutambua wanahitaji wa kuone Mungu. Sadaka hizi zikanene kwa ajili ya ibada ya leo na ikawe kumbukumbu mbele ya kiti chako cha enzi toka jana hata leo. E Mungu, onekana katika hizi sadaka, pokea utukufu na imani zetu zinadhihirisha jinsi tunavyokuamini na kusadiki katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya yote. Ninabariki siku ya leo, tunaiweka mikononi mwako. Asante Mungu kwa ajili ya kila kitu. Tunabariki mahali hapa na Luis na familia yake, weka mikononi mwako Mungu. Naombea ulinzi na baraka na utukufu wako Mungu ukatawale, ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikanene mema mahali hapa katika jina la Yesu. Nabariki maji, e Baba Mungu wa mbingu na nchi, nabariki ya maji nikiyaleta mikononi mwako yaliyo katika mikono ya wanao. Naomba toba mahali yalikotoka kwenye vyanzo vyake vyote, na yabariki kiagano. Ninasimama katika agano kuyabarikia maji. Maji, pokea utukufu na mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila maji yaliyoko hapo umenipa mamlaka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 6. Mamlaka ulionipa na barikia maji. Maji, pokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu Ya kimamlaka katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kimamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila atakayekunywa, magonjwa yaondoke, matatizo yaondoke, mikosi iondoke. Kama ndani ya nyumba anaota ndoto mbaya, atakaponyunyiza, neema yako Mungu ikashuke katika chumba chake na ulinzi wako Mungu ukajifunue. Ninabarikia maji kiagano, ni maji yaliyobeba utukufu wa damu yako. Kila mwenye kunywa akutane na uweza wako na mamlaka yako. Ninayabariki na kuyaweka wakfu, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.